Mungu hajawaacha, anawajua na atawajibu. Amen. Kwamba Mungu hayatuacha, anatujua na atatujibu tena. Niko na swali nikia nayo asubuhi ya leo, ni kwamba ndugu, baba, mama, kaka, dada, mtoto, eske kuko siku yenyewe ushakajiuliza unasema Mungu amenisahau? Bwana Yesu asifiwe. Eske kuko siku yenye kitu kishakafika maisha yako, unafika kwa wakati yenye unajiuliza, eske Mungu lakini ungali nanikumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Shona situation ya maisha inakuwa compliqué, unaenda kumagoti unalia, na uko wewe peke, ukishaangalia hivi unapitika kwa maisha yako, unajiuliza kweli Mungu unikumbuka? Eske uko anikumbuka? Eske unakumbuka kata? Unaja sehemu yako se Mungu ushakanisahau. Bwana Yesu asifiwe. Akishagonjwa, mtu akishakosa kazi, mtu akishakuwa krize, maneno inakuya ya mingi, probleme zinakukuya huku na huku na zenye hauyue zinaanza jilamusha. Unasema lakini Mungu wewe mwenye mimi natumikiaka, mbona kose Mungu ushakanisa? Bwana Yesu asifiwe. Habari njema leo ni kwamba Mungu hajakusahau. Mungu hajawahi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayakusahawaka na Mungu hayakuachaka. Ndio habari njema tunakia nayo katika siku ya leo. Mungu anakujua. Mungu anajua situation yako. Mungu anajua yenye uko napitia, na Mungu iko na njia yake, iko karibu kukuwa jibu kwa maswali yote yenye unaendaka Mungu unajiuliza. Kuko vyenye mnaulizaka hata watu, lakini pia kuko na vyenye unaendaka jiuliza mroho donge unashindwa kwa gisi unaweza kielezea pasteur kisa kusema sasa akose Mungu ashanisahau. Me unajiuliza kale wewe peke donge wewe peke unaonekana unajikala unajiuliza na kichwa inakuluma na unajiuliza makestio. Alors Mungu anasema leo tupe na habari kwamba uweze kujua, uweze kuelewa kwamba yeye ni Mungu, hajawahi kukusahau, haya kuachaka, na anakujua, iko na njia ya jibu yako. Nasoma katika kitabu cha Kutoka, yule ambaye iko na Biblia some basi Kutoka sura 3 mstari wa 7 na 8.
Some Kutoka sura 3 mstari wa 7 8 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana akasema, hakika nimeona teso la watu wangu walio, na nimesikia kilio chao kwa ajili ya wasimamizi wao wa utumwa, maana ninajua mateso yao wiki, na nimechuka na nimeshuka kuwaponyesha toka mkono wa Misri na kuwapandisha toka nchi ile hata nchi nzuri na kubwa, hata nchi inayojaa maziwa na asali, hata pahali pa Kanana na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Bwana akasema hivi,
Amen.
Amen. Bwana anasema seme, nimeona mateso yenu, nimeona mateso ya watu wangu, nimesikia kilio chao, Na ninajua mie Mungu maumivu yao. Neno kubwa pale linasema tena, ninashuka kukuya waokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ameona mateso yenye unapitiako, anajua kilio chako, anajua shida na matatizo yenye uko nayo, na anafanya njia, ameshuka ili akuye kuokoa siku ya leo. Mungu anaona mama anayelia kwa ajili ya shida na matatizo. Mungu anaona mtoto, kijana, mvulana au msichana mwenye ashapoteza tumaini kwa sababu hata ya vita, hii vita tuko napitia, watu wengi washakata tamaa, watu wengi washapoteza tumaini kwa sababu ya situation uko napitia. Unaanza sema mseme akose na ndoto zangu hazitawezekanaka tena, donge lenye nilikuwa nawaza na nilikuwa napanga havitawezekanaka tena. Bwana anaona mateso yako na anaona situation yenye uko unapitia na anajua zile maswali zote uko unajiuliza. Anajua kijana mwenyewe amekata tamaa. Bwana anakuona wewe mwenyewe uko unalia, uko nalia. Hatujue jana ulilala, hatujue kama ulikula magharibi, hatujue kilio yako ya jana magharibi ilikuwa, lakini Bwana anasema niko naona machozi ya ule mwenye alilala na iko nalia. Niko naona machozi ya ule mwenye alilala na iko ajiuliza. Niko naona machozi ya ule mwenye iko mashida, iko najiuliza ke hii situation itaitoka kama mwae. Bwana anasema kwa afanya nini? Niko naona. Na Mungu anasema hivi, anakujua na kujina yako, anakukumbuka na kujina yako. Kusoma katika kitabu cha Isaya, Isaya sura 49, Esaïe 49 verset 15 et 16 inasema hivi, tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Je, mama anaweza kumsahau mtoto wake? Hata akisahau, kama wamama wanasahau, mimi sitakusahau. Tazama, nimekuandika katika vitanga vya mikono yangu. Existence yako Mkristo, existence yako kaka, dada, mama, baba, inatoka muvitanga vya mikono ya Mungu, na anasema haezi kusahau. Anakujua na kujinako, anajua gizi wenjo Darlene, anajua gizi wenjo Papa Jackson, anajua gizi wenjo Alice, anajua gizi wenjo Ezra, anajua gizi wenjo Pasteur Kamek, anajua gizi wenjo Mama Ketia, anakujua wewe na jina yako. Donge existence yako inatokana na mikono ya Mungu. Ye peke ndio mwenye anakuhandika. Anajua gizi wenjo Papa Sumbe, anajua ke ashakapitia hivi na hivi na hivi na hivi, kwenye amefikia mwi miaka nishakaona hii mateso yote ashakapita, lakini leo mimi nakuya leta nini? Nakia leta solution.
Amina.
Nakia leta solution kwa yote venye ashapitia.
Amen.
Nakia leta solution kwa yote venye ashaona. Anasema mie Mungu mimi nakia leta nini? Solution. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kama uko na maswali, kama ushakajiuliza vya mingi vyenye havina majibu, ushakakosa majibu, ujue kama leo nini ni solution yako. Hivi ubane hili neno katika moyo wako tena sana. Zaburi 56 verset 8. Bwana anasema hivi: wewe unayahesabu machozi yangu, umeyaweka kwenye chupa yako. Aseme na kilio chote chenye unali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema sasa na kilio chote cha unali yako, ile machozi yenye unali yako, Mungu anakondaka na ile machozi anaiweka mchupa. Ndio anajua dimension ya kizi kitu kishaka kukera mroho. Ndio Mungu anajua dimension ya uzito kwenye uko nao.
Vis-a-vis na situation actuelle yenye uko napitia, vis-a-vis na vita, vis-a-vis na maprobleme, vis-a-vis na ukosefu, vis-a-vis na mashimango, vis-a-vis na masemi, donge amani ushakaikosa juko mwi dunia. Lakini Bwana anasema anajua situation yenye ukwamo na anajua dimension au kilo ya probleme zenye uko unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu, kitu kingine nataka kukwambia ni kwamba Mungu habaki yake na deni ya mtu. Mungu anakumbuka kila maombi uliyowahi kuomba, anayakumbuka kila machongomo, kila machozi, kila mashimango, anakumbuka kila magoti yenye ushakawahi kupiga mbele zake. Anajua kila usiku uliolala njaa, anajua kila usiku yenyewe ulikula, anajua siku yenyewe ulifurahi, na anajua siku yenyewe ulikuwa katika magumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hasahawake. Amen.
Amen.
Kila maombi yenye ushaka muomba wewe, kuko maombi yenye uliombaka zamani, tukikwambia uikumbuke ushisahau, lakini hazina ya Mungu yenye anakuwekea wewe, kila maombi yako Mungu anaiweka. Kila maombi yenye ushakaomba, kuna mara unaweza shtuka anakujibia leo, unajiuliza sema hii ni maombi ya siku gani? Hautakumbuka kama hii ni jibu ya maombi ya siku gani. Lakini Mungu yeye iko na kujibia selo maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuko mtu mmoja tulikuwa tunazungumza naye mwisho mwa inaishi. Tulikuwa tunazungumza, akaniambia vraiment Mungu ashakaniacha, Mungu ashanisahau. Uangalie mateso apate niko apitia siku vuli linyesha. Akanionyesha kizi mwake maishingia isha hela munyumba maiko inafika kuitanda usiku. Watu wanashimama, watoto mshimame kuvitanda, maisha yala mnyumba hakuna kizi, watu watalala tena. Akaniambia seme vraiment mimi najiuliza sana, mie ndajengaka siku gani, na kwangu siku gani? Ningali kwanja mnyumba ya mashimango, niko mwi nyumba ni nyumba ya kuchungiana tena, mai inanikutanisha kama nyumba, manake na mwenye nyumba ananisumbua, wenye parcele biko na mie probleme, kama mwenye nyumba ananyamaza, lakini familia yake inasema mingi juu ya mimi kubaki mwi parcele. Mimi najiuliza kama kumwisho na mie nendaka kwangu ai, ndakuwa kana kwangu siku gani, nitakuwa kana namna gani? Nikamwambia maana sasa unasikiaga vile unaonaka kama Mungu hakujibia. Ase bwana, mimi naonaka kama mimi Mungu hanijibia. Nikamwambia unakumbuka huko siku moja tuliongeaka na wewe, ukaniambia ke après mariage situation zilikuwa kama ngufu mfwae, ukafikaka hatua ya kuwa nalimiana. Unalimiana juu ya chupa ya mafuta, unalimiana juu ya kupatia sachet ya chumvi, unalimiana juu ya fe hivi. Eske leo unaweza tena kulimiana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuulizane shehe tuko humu. Leo unaweza tena kulimiana? Papa Jackson, unaweza kulimiana? Alisi wakisema seme juu kazi haiko Goma, uende urudie kunyumba, uende kwa nalimiana. Unaweza weza? Hapo hamuna mwanaweza weza tena nini? Mwanaweza weza jembe. Akupe tu chikatala uende ulime. Kisha magharibi atakupatia sashe ya chumvi. Kisha magharibi atakupatia chupa ya mafuta tena ya ngazi. Unaweza weza? Nikamwambia Mungu anajibiaka. Mungu alijuaka kama maombi yako ulikuwa unalalamika kama ikulimiana, akakuleta mvili. Si amejibia nini? Mahitaji yako. Nikamwambia sura hizo unavala, sina navala pia. Asema watu wananiavia wakishaniona nje.
Bakshaniona nje wananiambia basi jua mateso yenye ninaishi mwangu. Nikisema una kizu unavala bien, se ndio. Kuko siku nyuliliaka mbele ya Mungu sema seme senyu kuna wengine wanavala bien se na mie Mungu, kuna kizi wengine wanavalaka mzuri na nini na nini, mie tu njo basi ifo baniachie, mie njo ifo pasula ka mtebe ukitenge ya watu, banikabulie kwanza vitebe juu nishoneshe changa changa. Hakuna siku nyuliliaka vile sendi. Leo siku naweza kujiuzia lunguo. So unalovala, unapita kwenye kuko watu. Uko unaweza kujiuzia mafuta, unapakala. Kisha unasema sema Mungu hafake nini? Hakujibia. Mungu anaangalia ke ile njo priorite. Njo chenye kinahitajika kwanza ufanye nini? Upate. Donge chenye uko nacho bezwe, Mungu anake huyu analiaga jua manguo, ngoja nimpe manguo kwanza. Huyu analia juu ya kulimiana, ngoja nimpe kazi atoke mkulimiana. Kila kitu kinakiaga nini? Hatua kwa hatua. Ase tukisema ke Mungu atufanyiage kitu na tunajidanganya. Biblia vile. Ndio naomba kuelewa kama Mungu anakuwa niko anatufanyia nini? Anatufanyia kitu. Lakini kile kitu kinakuwa kwa wakati. Haukumbuke tena kile ulikuwa unaomba kama Mungu nitoshe mkulimiana, lakini Mungu alikutosha kama haulimianake tena. Mungu amejibile maombi wakati yenye unasahau kile uliomba. Mungu anajibia maombi ya kuvala wakati yenye uliomba juu ya kuvala. Mungu anakupatia chakula, anajibia maombi ya chakula wakati yenye ulikuwa unalia juu ya chakula, hata ushaka sahau. Waswahili wanasemaka hivi, senyu unajibia hitaji moya, unaleta ingine hitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Donge mahitaji haifanye nini? Haishaki. Ukajibia hitaji moya, unaongeza hitaji lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ile hitaji yenye uko nalia saa hii, nayo Mungu akijibia na ingine itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Donge mahitaji yetu Mungu anaijua. Mahitaji yetu Mungu anaiweka, na maombi yenye tunaombaka, mkese ya Mungu ya maombi tunaombaka, anakuwa kaniko na itiamu. Kisha anakuwa anachambua tu, aseme huyu bwana hii ndio hitaji yenyewe, akose nimjibie kwa kwanja saa hii. Akose hii tena inakuwa kilo nijibie kwa saa hii. Hii nikiacha huyu, haita permit. Acha nenje jibia hii, ndio ndajibia hii. Donge ile ni habari yako, usijiulize vya mingi, uelewe kwamba kesho, Bwana Yesu asifiwe, nayo wataijibia kwa sababu iko katika orodha ya Mungu ya kujibia mahitaji. Donge angali naijibia yenye anona ke hii ndio stahili. Kwa na kabroshire hapa kakusema vile nikatosha kuwe mausi kakusema Mungu anatupa stahili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupatiaka chenye anaona ke hichi ndio chenye kinaomba hapa wapate leo. Donge Mungu anasemaga aseme hauyakuwa na nyumba, unaombaka gari. Eske Mungu akupe gari mbele ya nyumba? Anasema pa huyu hitaji yake kabambi ni nyumba. Akose nimpe nini? Nimpe kwa kulala. Kisha gari itakuyaka. Kama unakuwa na na mimi ningepata gari hata nilikuwa basi na barabara ningelikuwa na gari. Mungu anasema gari ni ya bibi. Ndaipatia mtoto wangu, lakini nikimpa usai ndakuwa na simsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuko vingine vitu vyenye Mungu anatuimaka wakati mwa fulani, kwa sababu anaangalia kama hatuya kuwa wa kukamata kile kitu mwile wakati. Anasema seme huyu fulani nikempatia saa hii makuta na anaacha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu fulani nikimpatia saa hii gari na hata somaka tena. Huyu fulani nikempa nyumba mara mwana tazarau watu. Wapangai wote wanamzunguruka kuna bana bahati. Alafu Mungu anatupitisha katika kila kitu na iko naangalia vipindi vyenye tunapita kusudi Siku atavitupatia bikwake na vishakuwa stahili yetu. Anasema huyu amestahili sasa nini? Hichi. Huyu amestahili sasa nini? Hichi. Huyu amestahili sasa nini? Hichi. Donge anavitupatiaka wakati yenye inastahili tuvipate. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie lingine neno la imani. Mungu atajibu kila amwamini. Atabadilisha situation ya maisha yako. Na hapa ndio kwenye kuko imani inaomba ife nini? Isimame. Mungu atabadilisha maisha yako, atajibu kila mwenye anafanya nini? Anamwamini. Kama tunakumbuka pastere alitupatia hapa mfano, Papa Reverend Israel akisema seme unakia kwa Mungu, unaambia Mungu seme Mungu na mie unibariki na nini na nini. Nisagizi unakia kwenye friend kama kunamwambia unikopeshe dolari. Kisha senye friend kama anaanza kuuza mposhe, aone kama dolari ipo amo afanye exchange ya kukopesha, unamwambia wewe hii dolari unaweza ipata wapi ya kukopesha kweli? Sasa wewe na wewe unajigusisha gusisha maposhi, unajua ke hauna kitu, hawezi nipatie. Kisha unajigusisha maposhi, unaanza useme utapata za kunipatia. Eske kameka atakupa zile makuta tena au ataziacha mposhi yake? Si ataziacha mposhi. Sasa ndio vile tunakuwa nao shie wanadamu. Unaambia Mungu mahitaji yako. Kisha unaenda nasema useme hata hivi vyote nimesema kwa Mungu kweli. Sikia anaweza vifaa kweli. Si anaweza vifaa. Eske hivi nimesema sema hapa, nimevisema sema. Eske Mungu anaweza vifaa? Unasahau kama ndio muumbaji wa mbingu na dunia. Aseme na vitu vyote vilivyo. Donge yeye kupenda kukupatia vyenye unapenda, hajimuombe kitu. Me eske unaamini? Unaamini vyenye umesema na Mungu ke Mungu iko capable ya kuvifanya? Bwana Yesu asifiwe. Na pale ndio kuko nini? Neno la imani. Eske imani iko? Biblia isema ungelikuwa tena imani ya kambegu ka kidogo sawa mbegu ya haradali, unaweza sema useme hii mlima itoke hapa ishitupe mule mulake, nitahama na hamia mulake. Me probleme hauna imani. Sasa ile mlima na imani yako unasema useme hii Biblia inasemaka bongo. Donge nikiambia hii mlima iseme ihamie mulake nitahama. Unaanza mule context yenye nimesema mlima inaweza hama. Mimi peke ngoja nimeambia Biblia ke nasemaga nini? Bongo. Kisha nasema ke kisha Biblia nasema ke ningekuwa na imani niambie hii mlima ihame itoke pale viulu ihamie mulake aseme nitahama. Ni bongo. Mimi peke nimesema ke ni bongo. Esikile mlima inaweza tena hama? Haiwezi hama.
Na wengine wanapenda ibakie pale.
Ile mlima haiwezi fanya nini? Haiwezi hama. Na mlima yenye mu maisha yako haiwezi hama kama hauna imani. Bwana Yesu asifiwe. Na mlima yenye mu maisha yako, baba, mama, kaka, dada, haiwezi hama kama hauna nini? Imani. Hivi vyenye tuko nafundisha hapa, usipo apprendre kukuwa na imani na Mungu, usiwaze kesi kesho yako itabadilika. Donc mafundisho yote bila imani ni bure. Ukikuwa na imani ndio mafundisho itaweza kufanya kazi kunini maisha yako. Me hii mafundisho yote tukijisema sema kwa hapa, tutakuwa tuko tunajisema sema hapo. Kama hauna imani na Mungu ni bure, hautafanya, Haitahama. Ile mlima ndio maisha yako itabakia pale pale. Juu kwanza huko na dute na nani? Na Mungu. Hauna uhakika ke Mungu atafanya nini? Atafanya. Gizi hauna uhakika na ile imani yako. Na ile situation yako itabakilia nini? Itabakia pale pale. Tunakuwa nakutanisha mtu mkanisa ni ule ule. Mwaka jana, mwaka kesho, mwaka ingine, mwaka ingine, hashanjaki. Unaanza ni jwani? Tunafundishaka me hawekaki imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafundishaka hapratiki yake mafundisho ni tunafanya nini? Ni tunafundisha. Pengine tunakuwa najisemako mbele ya ule mtu. Na situation ya maisha yake kushanje ni ngufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi shanje. Utabakilia ule ule. Jua nini? Ya kuwa na imani ndogo, ya kuwa na imani mbovu. Situation yako haitafanya, haitashanje. Leo mimi nataka kuambia kama badilika, imani yako ikomae na ujue kama situation yako itakuwa shanje kupitia imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na maandiko za mingi leo. Mathayo sura 6 mstari wa 31 mpaka 33 na Wafilipi sura 4 mstari wa 19. Tumesema kitabu cha Mathayo sura 6 6:31 à 33 na Wafilipi sura 4 verset 19. Tusome katika jina la Yesu basi hii kitabu cha Mathayo. Biblia inasema hivi: msiseme tule nini tunywe nini. Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji hayo yote. Tafuteni kwanza ufalme wake na hayo yataongezwa kwenu. Ndio aseme tusikuwa nalalamika tutakula nini, tutavala nini. Juu Mungu anajua vile vyote maisha yetu. Chenye tuko nacho haja ya kutafuta ni kutafuta ufalme wa nini? Mbinguni, na vile vingine vitakuwa matabishi. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura hii mstari 19. Philippiens 4:19. Na Mungu wangu awajazieni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu katika Kristo Yesu. Amen. Mungu akupatie katika utajiri wake. Ndio maombi yangu katika asubuhi ya leo. Aseme tudepase kukuwa naomba vya kukula na vya kuvala, tutafute nini? Ufalme wa mbinguni. Papa, mama, chenye unacho besoin sasa, kazana mkutafuta ufalme wa mbinguni. Vingine vitakuwa matabishi. Lakini ombi yangu nimekea nayo katika kitabu cha Wafilipi juu ya maisha ya kila Mkristo anaingiaka AGL ni kwamba Mungu wangu akubariki. Mungu akubariki mama pale, Mungu akubariki papa, Mungu awabariki watoto, Mungu awabariki wajene katika wingi wa utajiri ya Mungu. Asubuhi ya leo ifanyike katika maisha yenu.
Amen.
Gizi tulivyo wadogo hapa kanisani, Mungu aimpacte maisha ya kila mtu. Mungu ashanje situation ya maisha ya kila mtu. Mungu atajirishe kila mtu. Kwa sababu madharau uko nayo ni kwa sababu hauna kitu. Kwa sababu kaonee uko nayo ni kwa sababu hauko tajiri. Lakini leo ninakuya ni kwamba Mungu afanye kitu kwa maisha yako upate baraka. Kila chenye unagusaka Mungu akibariki.
Wewe mwenye kosa njia, mlango, situation utapitaka wapi, vitakuwa namna gani? Mungu ashanje situation yako, akubariki katika wingi wa utajiri wake. Ye Mungu ni tajiri, ndio kile anasema katika kitabu cha Wafilipi pale, na iko na uwezo wa kutajirisha wewe. Tangia leo, leo tuko dimanche le 23 leo. Mungu akubariki, Mungu akushanjere situation ya maisha, Mungu akubadilishie vitu, mambo yako ishanje. Venye watakuona apres leo, venye watakuona apres hii mwezi, wakutanishe kama Mungu iko nafanya kitu kwa maisha yako. Situation yako ikeshanje. Umu mkanisa hatuwezi lalamika juu ya kufanya utoaji. Situation yako ikeshanje kwenyu kunyumba, kuwazazi, hata kuvilaje, mfamie, utakuwa msaada kwa sababu uko Mkristo. Hivi mimi naomba Mungu ashanje situation yako. Ukibarikiwa Mkristo unaingia hapa kujie jirani naye nataona kuzile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi mimi naombea kila mtu, ninawaombea nyinyi wote katika siku ya leo kwamba situation ya maisha yenu Mungu aibadilishe, Mungu alete baraka, Mungu awabariki nyie wote, Mungu awabariki vraiment, tuone impact ya baraka ya Mungu katika situation financière zenu, katika situation ya maisha yenu, katika kila kitu chenye mtakuwa na kusako, mkono wa Bwana ukuwe juu yenu na watu waelewe kwamba Mungu iko na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akikujibia atakupatia amani, atamaliza vita ndani yako, vita mjia yako, na atatenda miujiza. Atakujibia uko unapata sadaka za kutoa, atakujibia na kubadilisha situation ya maisha yako. Lakini sharti yenye tuko nayo ni moja, ni kumwamini Yesu akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukuwe na imani na yeye kama anaweza kufanya kile chenye unajua chiko impossible. Basi Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Tusimame na tuinue mikono yetu. Tusimame sote kanisa, tuinue mikono yetu juu. Twende narudilia hii maneno tumeandika hapo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu haujatusahau. Unajua situation ya maisha tuko napitia, na situation yetu iko mikononi mwako. Tunaamua kukuamini tena. Jibu mahitaji yetu kama ulivyoahidi. Tunapokea baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba, tuko mbele zako, tunaombea taifa lako. Nimesikia maneno yako ya asubuhi ya leo ambayo ulitayarisha ili wapate kuyasikia. Imeshuka gisi ulivyoiandaa. Umetumika na sisi na kutuwezesha. Kila mmoja amejipata na amesikia wapi Bwana atatembea na wewe. Acha neno lako lisiwe uongo, watu wasione kama uongo, uweze kuimarisha imani yao ndani yako. Na tangu leo ninaombea situation ya maisha ya kila mmoja ipate kubadilika. Bwana, ubadilishe maisha ya kila mtu, na leo ikuwe shuhuda kwa kila ambaye amesikia neno hili kwamba kuna siku tulisikiaka yale maneno na leo situation ya maisha yangu isha shanje. Bwana, ninaomba Wenye ni wachuruzi, uwabariki kazi zao, ubariki kazi zao vizuri. Wenyewe wanafanyaka ufuko, ubariki ufuko wao, uwabariki Bwana waweze kuona neema yako. Wenyewe ni wanafunzi, ubariki shule zao. Wenyewe ni wafanyakazi, wafanyakazi wa watu, Bwana uwabadilishie situation ya maisha ya kazi, wapate makazi zenye zinafaa, na kama viko makazi salaire zipande, waone ke uliimpacte kwenye wanapita. Bwana, wenyewe ni wachuruzi, ubadilishe uchuruzi wao ukuwe na sasa. Kuna wale wenye hawana makazi, nao ufungue milango na njia wapate makazi. Wanafunzi, situation ya kusoma ikuwe change, wapate mapesa za kulipa masomo, akili ifungulikane, waweze kuelewa hata masomo. Kila mmoja gisi iko humu, Bwana umesema kwamba unamjua wewe, ndio ulimchoraka katika vitanga vya mikono yako. Wewe unamjua hata mpaka kujina. Unasema kama maombi yake unaiwekaka mkese, unajua situation ya maisha yake, unajua kilo yenyewe namsumbua. Bwana, leo mimi nataka uwatoe mizigo, mimi nataka uwabariki, mimi nataka utende kitu, mimi nataka ufanye kitu, na kesho tupate ushuhuda, na kesho tuone ushuhuda, na kesho tuone baraka zako zikitembea katika kanisa hili. Kesho ba vulnerable wasikuwe mwi kanisa, kila mwenye iko situation maisha yake ibarikiwe. Umesema utatubariki kipesa kukadiri ya utajiri wako wewe Mungu. Uko tajiri, tugabulie kwa utajiri. Kila mwenye komu aone ametajirika, aone ametajirika, aone ametajirika. Situation ya maisha shanje, tushimamishe magari mbele ya mlango hapa, watu wakuwe na manyumba, chakula kisikose manyumba, watu wasikose vya kuvala, watu wakuwe msaada kwa mataifa. Hizi makartie zote tunaweza ziimpacte kama we Bwana unaleta baraka zako. Shusha baraka katika hii taifa ambayo inashimama, iko na tumaini na wewe, inajua kama wewe unazitenda, wewe ndio unazibadilisha situation ya maisha yao. Acha utende miujiza katika uwezo wa jina la Yesu Kristo tunasema amen.